Naam, nimerejea hapa kwa ajili ya kumalizia yangu ya mwisho na sasa hivi nipo na malegend wa miaka 2000 na 2000 na mpaka 2010 na upande wa Simba yupo Mussa Hassan Mgunya, Mussa Hassan Mgosi maarufu, kulia hapo amepiga full jeans ya blue na yuko mbele ya nembo ya Simba. Musa, habari za asubuhi.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Sasa huyu ni mwalimu pia wa timu ya vijana ya Simba ya under 20. Alikuwa mwalimu wa timu ya wanawake kwa misimu iliyopita ikifanya vizuri mno. Upande wa Yanga yupo Jerson John Tegete. Wanamkumbuka sana Simba huyo, alikuwa anawatia mkuki wa sumu mara kadhaa. Yeye amepiga full jeans black pale. Vijana wa karne ya sasa amevaa kisasa na mitindo ya kisasa. Naona dreadlocks zimesimama pale madhubuti kabisa. Namna hiyo ni vijana, sio kama imechanika ina viraka, hapana, ndo fashion za kisasa. Huyo aweza kavaa sawa na Abedi Amasha au Mogera, suruali ya kupiga pasi mpaka panga ionekane. Hapana, hawa fashion zao ndo hizo. Naam, ndugu zangu, hii ni Sports AM maalum ya watani wa jadi. Kwa Tegete ni mara ya kwanza nakuja, lakini Musa umekuwa ukija sana hapa. Musa, tupo katika msimu mpya, Simba ni mpya, Simba imefanya usajili.
Naam.
Umeuonaje usajili wa Simba kwa ujumla?
Alikubwa nafikiri niwapongeze kamati ya usajili, lakini pia na uongozi mzima wa Simba kuangalia kwamba msimu uliopita walipotea sehemu gani na wameweza kujirekebisha, kwa maana zile nafasi ambazo zimeonekana labda kwa walimu, kwa maana walikuwa wanazihitaji na watu wa aina gani wamezipata katika msimu huu. Lakini vile vile juzi tumeona mechi kwa maana ya Simba Day, wachezaji wote wamecheza, kuna kitu fulani kinaweza kupatikana, kuna kitu ambacho tunaweza tukakiona katika msimu huo unaokuja.
Sawa sawa. Na Tegete, usajili wa Yanga unauzungumziaje?
Mimi kwa upande wangu usajili wa Yanga naona ni mzuri, utawasaidia pia kwenye mashindano ya kimataifa zaidi. Sio kwa mashindano ya ndani tu, na kimataifa zaidi, kwa sababu sasa hivi kidogo ana timu ambayo inaweza kupambana hata kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni usajili mzuri kabisa.
Sawa sawa. Wakati wako unacheza Simba, Musa, ulikuwa na bahati sana ya kuwafunga Yanga. Unaweza kukumbuka hadi unastaafu umewafunga Yanga magoli mangapi?
Kwa mashindano yote yote, kwa maana Tusker, sijui ngao ya jamii, ligi, na nafikiri goli 11.
Magoli 11.
Naam, naam.
Okay. Na Jerry, wewe pia ulikuwa unaangekewa sana ya kuwafunga Simba. Unaweza kukumbuka umefunga Simba jumla magoli mangapi?
Matano.
5. Sawa sawa. Na wakati wako unacheza hivi kombe kombe vilikuwa vimewekwa kwenye ligi zaidi, sio?
Yeah.
Kwenye ligi umefunga magoli mangapi nani Musa?
Kwenye ligi naweza magoli 7 kama sikosei.
7. Ameshani sana, 7 kwa 5. Sawa, Musa, hebu niambie katika magoli ambayo umewafunga Yanga, ni goli lipi yani ukilikumbuka unafurahi hata ukiwa peke yako?
Ni goli ambayo ni katika msimu wa kwanza wa mechi ya Simba na Yanga. Ni mechi ambayo kwangu mimi ilikuwa ni kubwa kwa sababu nimesajiliwa Simba, lakini sikuweza kupata nafasi ya kucheza katika raundi ya kwanza yote ambayo tulikuwa tunacheza katika ligi. Lakini katika maandalizi na kuheshimu wale waliokuwepo na kujifunza wale waliokuwa wanacheza ni kitu gani tutakachokifanye, pia naweza kupata nafasi katika mechi ya raundi ya pili ambayo tutaweza kucheza. Lakini mechi kubwa ambayo ipo katika kichwa changu ni mechi ambayo tulicheza Mwanza ya Tusker, ilikuwa ni finali ambayo niliweza kufunga goli la kwanza dakika ya 7.
Ndio, ndio.
Kwa ndo mechi ambayo naikumbuka sana na mechi ambayo ilinifungulia mimi sasa njia, kwa sababu mechi za Simba na Yanga ni mechi ambazo zinaweza kukufanya kwa maana ukapata umaarufu, lakini ukapata kutamkwa, lakini ukapata kueleweka pia katika kile ambacho unakifanya. Lakini mechi ambayo pia ukiharibu unaweza ukaharibikiwa, kwa sababu tumeona toka kaka zetu wanacheza na mpaka hivi sasa mtu ambaye anaharibu katika mechi hiyo kulikuwa na mambo mengi, hususan kipindi cha usajili unaweza ukaachwa au unaweza ukapewa adhabu, ukawa umepotea katika mazingira ambayo hayaonekani. Kwa ni mechi ambayo ni kwa wachezaji ilikuwa ni mechi ambayo inaweza kukupa heshima na kukuharibia heshima. Naam.
Sawa. Kwako Jerry, katika mechi ambazo umecheza dhidi ya Yanga, katika magoli ambayo umefunga dhidi ya Simba, au sio? Ni goli lipi ambalo ukilikumbuka hata wewe mwenyewe popote ulipo unafurahi peke yako?
Ndio. Mechi ya ligi ilikuwa kwa Mkapa hapo. Mechi ambayo tulitoka 2-2. Ilikuwa kama kwenye dakika za nyongeza Simba wanaongoza 2-1. Wakati tunacheza mle, unajua kwenye kupambana kuna kupishana maneno. Kwa kipindi hicho Simba ilikuwa fullback Jabu.
Juma Jabu.
Kwa muda ushaenda, anafurahi anakuambia ndio tayari tunaenda kuchukua hela tushashinda. Na kweli ukiangalia ndio ishaanza kuwasha mabaruti, kipindi hicho mabaruti yashakuja. Kwa hiyo Mungu sawa Sumani kwenye hiyo kipindi cha muda ushaisha, tukarudisha goli tena, nafunga mimi mwenyewe.
Kwa hiyo pale mpira unaanza tu mpira umeisha, nikamwambia Jabu, umeona sasa mpira ulivyo. Kwa hiyo hela tunaenda kula wote. Kwa hiyo mechi ndo naikumbuka sana kuliko zingine zote.
Hebu fungua kidogo hizo coach. Ilikuwa ni mechi ya ligi.
Ilikuwa ya ligi.
Ndio ile Mike Brother anapiga cross dongo.
Ndio hiyo.
Wewe ukategesha kichwa hivi.
Mkono sijui ilikuwa
Mkono umefunga kwa mkono wewe ndio. Ufunga goli la mkono.
Mkono.
Mimi mwenyewe nilishangaa, nilikuwa kwanza kafungaje sababu ile cross ilikuwa alipiga hivi.
Mkono.
Watu wewe unajua kama alifunga kwa mkono?
Najua kwa sababu niliona.
Ila ndio kuna kipindi ulizinguaga mwanangu wewe. Eti refa shaamua lile pale sio goli, tuambia angalia kwenye screen kule refa. Si ndio wewe hao walikuwa amiri.
Huyu
Walikuwa nani ile?
Wanasema VAR ndio ilianzia Bongo kwa kipindi hicho.
Hiyo makala ya mimi nakumbuka makala fulani very famous. Sawa. Hiyo ndo mechi ambayo unaikumbuka zaidi mlifunga.
sana.
Ela ilikuwa kwamba ilikuwa ni mechi ambayo wakishinda wanachukua ubingwa ama inakuwaje?
Kitu kama hicho.
Lakini kwa kufungwa kwa kuwa tunao draw ilikuwaje?
Tuliwasubirisha kwa hiyo.
Mliwasubirisha kidogo. Aha. Sawa sawa. Sawa, twende kwenye mechi ya leo, Mussa Hassan Mgosi. Najua kwa protocol zako wewe upo sehemu ya benchi la ufundi la timu, lakini timu ya vijana. Tupe taswira. Simba ni mseto sasa wa wachezaji wapya na wameingia wachezaji wapya wengi, wanaweza kafika hata 10 pale. Kwa maoni yako unafikiri timu itapangwa vipi leo 11 wa kwanza?
Mimi huwa katika swala la kupanga kikosi huwa nalikataaga, lakini kusema maoni kama ilivyo, mimi naamini wachezaji wote wako sawa na wamesajiliwa kwa ajili ya kucheza mechi zote za msimu huu ambao unakuja, lakini pia katika mechi ya leo kinachokuja ni mchezaji gani atakayepata nafasi na kumshawishi mwalimu kutokana na mipangilio yake katika mechi ya leo.
Maoni, wewe upangi timu.
Kwa maana kwa sisi ambao tuko nje tunakwenda kuwasapoti wachezaji, tunaenda kusapoti timu, lakini vile vile kwa washabiki tunatakiwa tukasapoti timu, sio wachezaji. Kwa maana hiyo yeyote atakayepangwa yupo katika mpango wa mwalimu na mwalimu anafahamu timu ya Yanga iko vipi na timu yake iko vipi na wachezaji gani aliokuwa nao. Kwa mimi naamini atakayepangwa atakuwa ni mmoja kati alipewa majukumu ya kufanikisha kile ambacho kinapatikana kwa timu ya Simba.
Haya bwana, upande wako Jerry bwana, Yanga na wenyewe imeingiza wachezaji wapya pale, lakini si kwa kiasi cha kuweza kuondoa taswira ya kikosi cha kwanza cha msimu uliopita.
Naam. Ndio.
Ungekuwa kwenye sehemu ya watu ambao wanamshauri Mwalimu Nabi upangaji wa timu, ungeshauri kikosi cha Yanga leo kiweje?
Mimi kwa upande wangu nisingeweza kumshauri sana kwa sababu yeye ndo kanajua bosi na ndo kasomea. Mimi kwa sababu sina hata cheti. Mimi yeye lolote atakalolifanya mimi nitaona sahihi.
Kwani Jerry, mpira umestaafu bado unacheza?
Nimepumzika.
Umepumzika, lakini utarudi.
Bado anacheza, si mwaka jana amecheza bwana.
Msimu uliopita amecheza.
Kwa hiyo unapumzika.
Amaki kama umestaafu, kama umestaafu ndio wakati wa kupata cheti pia. Unaweza ukawa unasoma huku unacheza. Inakuwa ni vizuri sana. Na sasa hivi kozi ziko wazi. Sawa. Key players ambao unafikiri kwa mtazamo wako Musa lazima wawe included kwenye mechi ya leo kwa manufaa ya timu, nani na nani? Key players yani lazima wawepo. Nani asikosekane? Tuambie maoni yako.
Yaani najua Mahmud bado nani, lakini ninavyosema kama mimi nikisema kitu kinachoenda kutokea, kwa maana tayari nishavujisha kitu ambacho sio kizuri katika timu.
Nimekuelewa.
Kwa maana hiyo mimi naamini kama
Yani kwa mfano, yani katika ile group wachezaji gani wasikosekane? Katika group wachezaji wengi wa Simba, taja japo wawili watatu wasikosekane, nani na nani?
wachezaji wote walikuwa sahihi katika kuamka katika mchezo wa leo, mimi naamini watafanya vizuri kwa sababu wamesajiliwa na ni wachezaji ambao ni maprofessional wa Tanzania na wa nje. Kwa hiyo.
Jerry, key players ambao unafikiri hawapaswi kukosekana kwenye sehemu ya Yanga leo ni nani na nani?
Naam. Mimi nafikiri kwa upande wangu dabi siku zote wazawa ndo wanaijua sana ujue. Kwa hiyo wakiwepo wazawa wengi kidogo dabi inakuwa nzuri. Kwa mimi kwa upande wangu kwa Yanga akiwepo kina Faisal au Showboy, Dickson Job.
Sawa sawa. Sawa, ni Mussa Hassan Mgosi na Jerson Tegete. Nikwambie tu Musa anaogopa sana kuongea kwa sababu yeye yupo kwenye technical bench ya Simba B pale. Kwa hivyo anaweza akaongea akapendekeza apangwe huyu, baadaye wachezaji wengine wakamnyoshea kidole. Oya, nimekusikia mwanangu, sasa mimi nisicheze, sio poa tu, watamind. Kwa hiyo anaogopa washikaji watamind kabili. Na Sports AM maalum wa watani naisha namna hii, na mwisho wa Sports AM mwanzo wa vipindi vingine kurasa ndo zinafuatia. Kwa heri kwa sasa, nilikuwa nawe Mahmoud Zubeiry tangu saa 1:30 asubuhi.